Hizi ni update zingine za Manchester United siku ya leo, na majira ya saa 8 kwa saa za hapa England, saa 11 Afrika Mashariki, kulikuwa kuna kikao kikumkutanisha CEO wa Manchester United ambaye ni CEO wa muda Patrick Stewart, ambaye alikuwa anafanya kazi kwa muda tangu alipopewa jukumu hilo baada ya kuondoka kwa Richard Arnold. CEO huyu alikuwa na kikao na wafanyakazi wa Manchester kuweza kuwajulisha kile ambacho kinaendelea ndani ya klabu, na moja kati ya mambo makubwa ambayo ni kwamba kuwaelekeza namna ya mipaka ya kazi inayofanyika kati ya Ineos pamoja na Glazer Family, na bado ikiwa ni vile vile Glazer Family wanabaki kama wamiliki, lakini Ineos watakuwa wamiliki kwenye swala zima la kusimamia football ndani ya Manchester. Mkutano huu ambao Patrick Stewart aliusimamia ulihakikisha unaweka mipango na mikakati ya kufanya kazi pamoja kati ya Glazer Family pamoja na Ineos ambao wao watakuwa wanasimamia mambo yote ya football, mambo yote ya soka ndani ya klabu kwa sasa. Lakini hii moja kati ya mambo ambayo pia yamejadiliwa au kuzungumzwa kwenye kikao hicho cha wafanyakazi wa Manchester ni kuangalia namna ya kuongeza wigo mpana kwenye swala la ufanyaji kazi kati ya Ineos pamoja na Glazer Family. Kwa maana mambo yalivyo ni kwamba masuala yote ya kibiashara na mikataba mingine mikubwa itakuwa inabaki kwa Glazer Family ambaye ana asilimia 75, huku 25 peke yake zikiwa kwa upande wa Ineos. Kwa hiyo kuna michakato ilikuwa inaangaliwa ni vipi wanaweza kuongeza wigo mpana wa kulifanya jambo jingine kuwa kubwa zaidi ndani ya klabu ya Manchester, hususani kwenye masuala ya uwekezaji na uendeshaji mpya wa Manchester, ambako tunafahamu kuna mabadiliko yanaendelea chini ya Ineos ambao wao wana asilimia 25 tangu ambapo walichukua mwezi wa 12, lakini rasmi inatarajiwa kwamba watapata vibali vyote itapofika katikati ya mwezi ujao, mwezi wa pili. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa ambavyo vimetokea siku ya leo ndani ya Manchester United. Lakini taarifa nyingine muhimu inatoka kwenye tovuti ya Manchester United ambayo inaeleza mshambuliaji Anthony Martial atakuwa nje ya uwanja kwa takribani wiki 10, kwa maana ya miezi 2 na wiki 2, na hivyo Anthony anatarajiwa kurejea tena uwanjani mapema mwezi April, huku ikumbukwe ligi ikiwa inamalizika mwezi Mei na mkataba wa Anthony ukitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini taarifa sasa kutoka Talksport zinaeleza ni kwamba Anthony Martial amekwisha taarifiwa kwamba hataongezewa mkataba mwingine na Manchester. Kwa maana hiyo Anthony atakuwa anaondoka mwishoni mwa msimu huu baada ya kukaa kwenye klabu ya Manchester kwa takribani misimu 9. Lakini taarifa nyingine kutoka Talksport inaripoti hakutakuwa na usajili wowote ambao utafanywa na Manchester katika dirisha hili la usajili, na zikiwa zimesalia siku 6 peke yake kabla ya dirisha kufungwa tarehe 1 ya mwezi wa pili majira ya saa 6 usiku kwa saa za hapa England. Katika taarifa nyingine, kama Manchester United itamchukua Marco Nepe kuwa sporting director, basi huenda ikachagiza kwa kiasi kikubwa Manchester kumpata mlinzi wa Kiholanzi Matthijs de Ligt kutoka Bayern Munich ambaye amekuwa anatajwa atakuwa ni mchezaji anayewaniwa kwenye dirisha kubwa la usajili. Inaelezwa Nepe ana ushawishi wa karibu zaidi dhidi ya mchezaji huyu ambaye alimtoa klabu ya Juventus na kumpeleka Bayern Munich. Lakini Central Devils wanaripoti Manchester United iko kwenye utaratibu wa kufanya mazungumzo na Al Ittihad ili kumpata Karim Benzema, na leo mchana kunaelezwa kulikuwa kuna kikao kati ya Karim Benzema na Al Ittihad ambako taarifa zinaeleza kwamba anataka kuondoka. Lakini Marca wakaripoti taarifa hii kwamba Karim alifanya mazungumzo na mazungumzo yalikuwa yakielezea namna gani anataka kuondoka kwenye klabu ya Al Ittihad ya kule Saudi Arabia. Lakini mpaka jioni hii majira haya bado hakuja kuwa na taarifa nyingine ambayo inaelezea. Lakini The Mirror wao wameripoti taarifa nyingine jioni hii sasa wakieleza kwamba Karim Benzema ameelezea kwamba kile ambacho kinaendelea hivi sasa na linki ambazo zinamhusisha na kwenda Manchester sio za kweli. Yeye bado anataka kuendelea kusalia kwenye klabu yake na hana mpango wa kutaka kuondoka kwenye klabu ya Al Ittihad kama ripoti ambavyo zinaeleza. Kwa hiyo Bado ni muda wa tetesi na ili dirisha limekuwa la tetesi zaidi kwa Manchester kama ambavyo madirisha mengine yamekuwa. Usajili wa winga Facundo kutoka United kwa mkopo kwenda Granada inatajwa kwamba unakaribia kufika mwisho na huenda ukakamilika kabla ya wiki hii kumalizika. Ni hayo tu kwenye update za muda huu. Usiache kusubscribe, kulike na kushare ili kuweza kukuza jamii kubwa ya local content. Ciao.